Wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Kwanza Waislamu, kabla sijasema chochote, naomba watu ambao wakishapiga salamu wanaondoka kabla imamu hajaamua. Si taratibu za Uislamu. 168 Suratun Nuri. Innama yu'minu billahi wa rasulihi alladhina idha kanu ma'ahu ala amri jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idha sta'dhanaka li ba'dhi shay'an minhum fasta'dhinuhu liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Si tabia nzuri kwa Uislamu. Hata katika vitabu vyetu vya fiqh, ukimaliza swala kabla imamu hajainuka, haidhuru asitoke kabisa, lakini ainuke tu pale ili awaruhusu waumini waondoke. Si ruhusa Muislamu kuondoka. Hatuna, si adabu nzuri kabisa. Waislamu, kama Sheikh aliposema kwamba nataka ujitambulishe, mimi ninaitwa Hassan bin Seif, mimi ni Mdengereko, sijui kusoma, nafahamu sana Qur'ani yenyewe papara papara, sikwenda wapi wala wapi. Na kuombeni Waislamu mnisamehe, mtachoona makosa katika usemi wangu mnisamehe kufuatana na lugha yangu. Mimi Hassan Seif nimeingia hapa Dar es Salaam mwaka 51, 51, 52, 53, 54 nikaenda nyumbani, 56 nikaingia chuoni, 57, 58, 59, 57 nikaja Dar es Salaam, nikawa ninafanya kazi ya magogo, sijaanza kusoma elimu, nafanya kazi ya magogo, tumekwenda mpaka Mkulazi mpaka wapi, 60, 90, I'm sorry, 59 ndio nikaanza kuingia kusoma kwa Sheikh marhum Sheikh Idi Kawia, mtaa wa Ndalala pale. Sasa basi Mwenyezi Mungu, nikawa na shekhe mmoja mcha Mungu sana, alikuwa na darasa lake cha ng'ombe, msikiti wa Bondeni pale cha ng'ombe. Yule bwana alikuwa anauza nazi, Sheikh Abdallah Katundu marhum, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasakinu fi janna. Sasa haendi kusomesha darasa usiku mpaka mimi nimpitishe. Tumekwenda akasema, bwana, kwa nini wewe kitabu nakupata si uje kusomesha wewe pale? Nikaanza kusomesha cha ng'ombe pale. Pale wakaja tena kuja kubomoa, nikahamia mtaa alikuwa bwana mzee pale. Tukawa tunasomesha barazani, tunasoma barazani. Sheikh miguu mibovu. Miguu mibovu. Sheikh Hashim Chenja, Bwana Tayyibu, Said Salum na wengineo. Wakanambia, Sheikh Hassan, kwa nini wewe uvunje darasa la Chang'ombe ukaita msikitini? Sheikh miguu hana. Kaenda kwa Sheikh, kaambia Sheikh, wenzangu wananiambia kwamba kwa kuwa hali yako si nzuri, niende nikasomeshe msikitini. Nenda. Akanipiga fatwa. Nikaanza darasa toka 85 mpaka 97 niko pale. Nimeacha kazi, nilikuwa nafanya kazi sita kazi. Nimeacha kazi, nimeona njaa inaniuma, ikabidi mimi nisafiri. Kenda Ifakara huko, nikakaa huko mpaka huko akafikiria labda mimi nimesafiri kurudi nifie huko huko. Kumbe hapana, ndio kuhangaika. Nikamwambia bana, wale watu wa Mungu wakatuma vijana wawili, kamwambie shehe kama atarudi tuamini, kama atarudi je, tumweke Shehe Muhammad Abdallah aje kusomesha. Wale vijana nikamwambia, akamwambia Shehe Muhammad Abdallah sasa hivi aingie msikitini akasomeshe. Sasa hivi mkifika tumwambie Sheikh Abdallah, Sheikh Hassan anakuambia ingia msikitini ukasomeshe. Darasa lile likashikwa na Muhammad Abdallah Mpemba, wakati Shehe Mpamba yuko pale, Mzee Abdurrahman Mpamba. Nimerudi nikamwambia kule nilipokaa pale msikiti wa kwa Kipoka, Sheikh Hassan basi njoo uweke darasa hapa.
Sheikh Muhammad akasema bwana, darasa lako njoo. Nikamwambia hapana, wewe endelea, mimi niko hapa. Hivyo ndivyo ilivyo mpaka Sheikh anakufa, mpaka watu wote wanakufa. Mwenyezi Mungu mimi bado ananiweka. Bwana, hii bahati, nina miaka 84 ikifika Oktoba. I have been begotten 97, 7, I'm sorry, 37 October. Now I'm waiting for the October. Will be ready. 84 years, isn't it? Something like that. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Waislamu, kwa kuwa Sheikh amesema sana, huyu bwana amenigusi sana sana. Sisemi tena kitu. Mimi nitasema kidogo tu, maneno mawili matatu. Siku nyingine kama akinipa wakati mrefu, basi na mimi sasa nitakuja kutambaa. Lakini ninachokisema mimi leo, Waislamu tafadhalini, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema umritu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah wa iqamu sala wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajj bait. Sasa hizi nguzo tano hizi, hizi nguzo tano hizi, shekhe, tutapotea, tutakwenda mahala pabaya mno. Kwanza hii shahada hii, shahada hii. Je, ndugu zetu waliokuwa huko majumbani wanajua shahada? Huwezi kupata Uislamu bila kushahadia, hakuna hiyo. Kama ingelikuwa mtu Muislamu tu, baba yake Muislamu, baba yake shehe, basi yeye inatosha. Basi Mtume asingempata shida kumsaidia bwana Alakama kuwatuma maswahaba, Alakama anaumwa taabani, kamsikizeni, kama anasema shahada alhamdulillah, kama sema basi mlaikinisieni pale ili aseme. Kina Omari kina umekwenda kule, kila kikaa hivi asemi yule bwana yuko laga laga maiti. Wamerudi mpaka kwa Mtume, Alakama hasemi, hasemi. Kuna matatizo gani? Wakamwita mama yake, Mtume akamwita mama yake, bibi Alakama hali yake taabani, una makosa naye kakufanyia makosa mwanangu wewe? Aka hakunifanyia makosa mimi, isipokuwa alikuwa na tabia moja, neno aseme mkewe. Akisema mkewe basi limepita. Nyinyi angalieni. Oho. Haya, akisema mkewe basi sasa utamsamehe mwanao yuko katika eneo baya, ami msamehe wapi? Sasa bwana Omari nani kateni kuni tumchome moto bwana Alakama, unasikia sana. Ai, kama hivyo basi mwanangu nimemsamehe. Kwenda kule nimemkuta amepiga shahada. Kwa radhi ya nani? Tafadhalini wazazi, tafadhalini wazazi. Sasa hapo nimesimama na kwenda katika tashahudi. Bila kupiga shahadu mtu si Muislamu. Sasa ukipiga shahadu tayari wewe umeripoti ofisini, bado kazi. Ukipiga shahadu ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, tayari umeripoti ofisini huko katika master room. Sasa bado kazi. Sasa hapo kwenye kazi ndio kwenye matatizo. Sasa wewe umeripoti ofisini, kazi yenyewe hufanyi, kazi yenyewe swala ndio kazi. Ukishashahadia kazi yenyewe inayofuata kwanza swala. Umeingia msikitini kuswali sawa sawa, umepata hela utoe zaka. Muislamu chungu mzima ina mihela senti 5 ukitoa kama roho inatoka, shekhe, huendi peponi, hata kuzikiri. Kwa kuziwia haki ya Mwenyezi Mungu, kwa kuzuia haki ya Mwenyezi Mungu huendi peponi hata ukizikiri huendi. Salaba yule pale mpaka leo anakunguta ile Salaba. Salaba alikuwa yeye hali yake mbaya, mzee Mtume, unaona hii nguo nimevaa hivi, mke wangu yuko uchi, niombee. Hiyo bora zaidi. Hapo ulipo kaa hapo hapo. Kesho kaja tena, mzee, hali yangu mbaya mimi. Oho, kaa hivyo hivyo. Siku ya tatu amba ehe. Mzee Mtume kanyosha mikono. Akamwambia sasa katafuta kuni. Salaba akatafuta kuni, akaenda kuuza. Kapata hela, akamwambia kanunue mbuzi. Akanunua mbuzi wawili, dume na jike. Mbuzi wakaanza kujaa pale Madina mpaka ikawa shida, akahama. Sasa anatoka asubuhi anakwenda kuchunga mbuzi wake porini, anaswali swala ya asubuhi, swala ya dhuhuri kadha. Hivyo hivyo mpaka alasiri. Hivyo hivyo akaona do watu nitawaudhi Madina, akahama kabisa porini. Ikakaa, ikaja amri ya kutoa zaka ya wanyama. Kupelekewa habari na Mtume. Tena mimi najua tu mshana na mimi nimeendelea sasa hivi. Unaona? Sisi binadamu sisi tukoje? Washaniona mimi nimeendelea sasa, nataka kodi ya mapato.
Bwana karudi. Basi kama taki basi. Kaka Mtume kafa. Akona mimi nimebugi step. Nakwenda kwa Abubakari. Bwana mimi nimekuja kutoa zaka. Zaka nini? Kwanza alianza kwa Mtume. Mtume mwenyewe hajafa bado. Nami Mungu kaniambia basi usichukue. Hiyo kana mbuzi wako. Alipokufa Mtume akaona labda Mtume nani Abubakari mwepesi wapi, akasema mwenyewe ndio kakata, mimi itanisaidia nini? Ondoka nao. Yule bwana mpaka sasa hivi ndio pale pale walladhina qala lahum walladhina, subhanallah, kichwa kibovu, kichwa kibovu. La in atana Allahu min fadlihi lanasaddaqana wa lanakunanna mina shakirina falama atahum bakhilu bihi. Alisema Mungu akinipa ishara mimi nitatoa sadaka, nitatoa zaka. Lakini Mungu alipowapa wakafanya ubakhili, fa aqaba nifaka fi qulubihim, Mungu akaangamiza unafiki katika nyoyo zao, walikufa hivyo hivyo. Sasa hivyo hivyo ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku atakapokutana mwenyewe Mwenyezi Mungu, hiari yake kumsamehe au kumwadhibu. Nyinyi wetu wenye hela, nyinyi tafadhalini, watu wenye hela mtoe zaka, mtoe zaka. Mihela mnayo, mnacheza mpira nini tena? Waislamu wazima bwana, kayari hela yake acheze mpira kuliko kule nyumba hizi, nyumba sita tunazokaa hizi, nyumba sita tunazokaa hizi, watu wana shida bwana. Ila kwa watu wa Tanzania, kwa watu wa Tanzania usimpe hela hivi hivi, wala usimkaribishe chakula hivi hivi, hakubali. Ukitaka bibi hela mwambie weka chakula mezani. Sheikh Abdallah, naam, njoo kwani tuongee bwana. Anakuja pale, nakaa pale. Basi bwana, ilikuwa bwana, fungua kaa bwana, tule na bwana, nao tule. Atakula. Lakini kama njoo tule bwana, haji mtu Mtanzania haji kabisa. Sasa basi, katika sisi Waislamu nitakwenda kidogo tu hapa. Tukitoka hapa tuende katika zaka. Usipotoa zaka wewe mnafiki. Na mfia mnafiki, je, atakwenda peponi? Anipe mtu aya aliyosema kwamba mnafiki atakwenda peponi. Hakuna. Tukitoka hapa tunataka Mungu anasema kwamba siamu Ramadhani, kufunga, alhamdulillah, kwenye kufunga Mwenyezi Mungu hapa alhamdulillah, Waislamu wengi wanafunga. Hiyo mambo ya kwenda Maka si mpaka uwe na hela, lakini hizi nne hizi, shahada, swala, ngafahamu sana na zaka na saumu. Je, tunarudi katika swala. Waislamu, swala usitegemee sana swala tu, swala tu, hapana. Kuinama na kusujudu ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu lazima asujudiwe. Lakini nataka umkisha swali ufanye kazi, uabudu. Mkisha kuswali muabudu. 137, 78, 78, Suratu Al-Hajj. Ya ayyuhallazina amanu, all you who believe, rika'u wasjudu wa'budu rabbakum. Bow down and prostrate yourself and do and prostrate yourself and serve your Lord.
Takbir.
Ya ayyuhallazina amanu, all you who believe, rika'u, bow down, wasjudu and prostrate yourself, wa'budu rabbakum and serve your Lord, wafalu alkhaira and do good deeds, la'allakum tuflihun. Therefore you may be successful. Kama ingelikuwa ukiswali, maana kurukui na kusujudi tayari umeshaswali, bado hujaabudu. Ukimaliza kuabudu, tizama wakati vita Tabuki, vita ilikuwa ngumu, lakini Mungu anasema fa idha qadaytum salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha tamanantum faqimu sala inna salata kanat ala almu'minina. Hiyo ndio habari vitani. Na Mwenyezi Mungu hakukubali kuwaruhusu watu basi wapigane. No, lazima kuswali, lazima. Hii tendo la swala watu watakwenda motoni wengi kweli kweli. Ndugu zetu wengi wanapita mabarabarani mle. Waislamu wale. Saidi Abdallah, Mohamed Sefu, Asha binti Mohamed. Lakini kuweka bapa lake katika ardhi, no. Kwa hiyo mimi nasema tutoe misaada kwa wale ambao walikuwa nje. Tena wazazi wetu, unafahamana, ndugu zetu wanatembea tu. Tupo.
Halafu Qur'ani ndio mwongozo. Watu hatuitaki Qur'ani. Sheikh kasema mengi hapa, lakini mimi haya simpokei. Qur'ani imesema mengi. Qur'ani ndio kigogo, Qur'ani ndio mwongozo. Qur'ani haikuacha kitu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Bado la, subhanallah. Hakika tumepiga mifano mingi sana katika hii Qur'ani. La'allahum yatadhakkarun, labda watu sijui wataleta ukumbusho, watakumbuka. Qur'anan arabia, Qur'ani iliyoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, ghaira dhi iwajin, isiyokuwa na tenge. Qur'ani ina tenge. Utake tazama vitabu vyote watu wameandika mabibilia, watu wameandika sijui nini. Qur'ani iko wapi mtu? Eh bwana, hii Qur'ani mpya iko wapi? Kama unaweza fanya. Fatu bi surati min mithlihi in kuntum sadiqin. Leteni sura kama Qur'ani kama mnaweza. Hakuna. Qur'ani ghairi dhi iwajan. Sasa mimi naomba sana, wakati umekwisha. Kwanza tuishike Qur'ani. Qur'ani ndio mwongozo na mawaidha. Mimi naomba mashehe wapite sana katika Qur'ani, wapite sana. Ghaira dhi iwajan, kitabu hiki hakina shaka. Alifu lam mim swadi, surati Araf. Kitabun, anaambiwa Muhammad, kitabun unzila ilaika, Qur'ani imeteremshwa kwako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, isiwe shida katika kifua chako kutokana na maneno yao shenzi yao, bwana huyu nini anaimba mashairi, huyu mchawi, huyu sijui nini, isikutishe hiyo. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun, isiwe katika kifua chako kujisikia vibaya. Kwa nini? Litundhira bihi, ili waonye watu. Labda kujadili, mnasemaje? Litundhira bihi, ili waonye watu. Kwa hiyo la'allahum yatadhakkarun. Ya ayuha alladhina amanu ibudullah, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tattakhidhu min dunihi awliyaa. Sasa Qur'ani si ndio tena, unataka Qur'ani gani? Qur'ani si ndio hiyo? Oh, mali hadha rasuli yakulu tami, wao anataka mitope. Mtihani bwana, mtu kama hakutaki, kama alivyosema, mtu kama hakutaki anakutafutia sababu yote tu. Kwa hiyo usia wangu wa leo, kwanza tuswali, tukisha swali tuabudu. Mimi nakaa hapo hapo, tukisha swali tuabudu. Idha qadaytum salata fadhkurullah. Nini dhikiri? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la yatruku dhanban. Tamko hili haliachi dhambi yoyote. Jibril kashuka, atani tai, Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani tani, kanijia mjaji, wakala akasema ya Muhammad, ibshar ummatika, wape habari njema umati wako, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna. Mtu kaishi mwisho anataka kufa la ilaha illa Allah, basi huyo peponi. Katika mahala pengine sema bwana walao sharab, walao zina, hata kama kazini, walao zina, walao sharaba al-khamr, kasema hata kama kanywa pombe. Mtume akatangaza kwa masaba, mzee nani, bwana nani Muadh kama bwana afa akhbaru nas, nikiwaambie watu kwamba mtu mwisho wake akisema la ilaha illa ataingia peponi, nikwambie yatake watabweteka kuswali hapana, kufanya ibada basi kaka la ilaha illa Allah. Na ingekuwa rahisi kweli, ningefikiri na mimi nitakwenda peponi nikisema la ilaha illa basi. Lakini hapana, tukisha kwanza tuswali, tukisha kuswali tuabudu. Huu usia wangu. Tukisha kuswali tuabudu. Kama unabisha wewe nyumbani kwako, amka saa 8 ya usiku, alafu piga la ilaha illa Allah mara 3000.
Wiki moja alafu utakuja kuniambia. Huwezi kuamini na kurukui na kusujudi basi ndio umemaliza. Hapana, hapana, hapana. Hapana, upate kitu. Mtume anasemaje? Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fi mizani. Wanasemaje? Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Maneno mawili unaona hapa mepesi, lakini kwenye mizani kesho to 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 to. Zigo lako la midhambi kule kubwa, lakini ukiweka maneno mawili tu hapa huku linatopea. Si kheri hiyo? Kwa hiyo Waislamu, mimi nataka kuhimiza ibada basi. Ibada tu. Aya yangu ya mwisho namaliza. Innama yu'minu bi ayatina, hakika anaamini aya zetu, alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan, wakikumbushwa kwa hizo aya zetu wanaanguka chini wanasujudi. Yusabihuna bihamdi rabbihim, na wana pale ndio subhanallah pale, unafahamu? Tatajafa junubuhum anil madaji'i, wanaepusha mbavu zao kwenye kitanda sana. Ni usiku hulali, ndio Muislamu. Sio wewe unakoroma tu, mwizi anakuja usiku anavunja mlango na unakoroma tu. Kwa sababu umelala. Lakini kama umeamka saa 9 na hizi ndio saa za wezi, utapata taarifa tu. Siku moja mimi nimechota maji pale mpaka saa 7, kapita mtu mmoja, mzee, akaona nilipomaliza kuchota maji saa 8, kwa saa hizi nikilala nitapoteza wakati, bora nikae kabisa. Basi nimekaa chumbani kwangu kimya kimya, bali nimefikiri panya. Nikafungua mlango taratibu, nikaenda mlango wa barazani, nikasikia koko koko, nikamwambia bwana, niko macho bwana. Haki ya Mungu, yule angeniumiza siku ile, angenibia kabisa kabisa, yule angenibia. Alafu Sheikh, unipe radhi kidogo, neno moja la sadaka, tutoe sadaka. Sadaka hizi kuna zaka mbali, lakini hizi za kupeana peana humu hizi mali sana hizi, lakini usisimulie. Walladhina yunfiquna amwalahum thumma la walam yu'minu bi ri'a an-nasi, Mungu kasema kule, walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwani alayhi turab fasabahu wabilun fatarakahu warda sarda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Those who believe in Allah those who spend their property in the way of Allah and they do not believe in Allah and the last day,
Allahu Akbar.
hawamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mathaluhum kamathali turabi alayhi turab, their parable is of the parable of the smooth rock with earth upon it, then heavy rain. Thumma nafahamu, then heavy rain falls upon it. Baada ya hapo mvua mkubwa ikanyeshea katika lile jiwe. Mchanga kwa mfano kwenye tumbawe ukawa mchanga mwingi, lakini ikanyesha mvua mkubwa, ule mchanga utakuwepo? Fatarakahu sadda, so it left it bare. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, they cannot gain anything what they have earned. Allah does not guide unbelieving people. Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wasioamini, makafiri. Mungu hawaongozi katika. Wewe kafiri, kafiri tu. Nitawachelewesheni bure.
Jazakallah khair. Sasa hebu tueleze umesoma mpaka darasa la ngapi?
Sikusoma wallahi wa billahi, sikwenda shule hata siku hii,
Sasa hichi Kiingereza umekijua wapi sasa?
hata mimi hata sijui
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Asante.
Kiingereza kwa sababu nakipenda sana mimi.
Ala.
Ukipenda kitu utakipata tu, utakijua tu. Mimi mara nyingi nimekutana na wazungu, nilikuwa city council mimi, natembelea magari yangu, nilikuwa farming, kituo changu kilikuwa Jangwani pale chini pale. Natoka natembelea tembea magari yangu, nikafika pale mtaa Swahili, Morogoro Road hapa. Mwanamke mmoja wa kizungu yuko ng'ambo ile. Katazama hivi asubuhi saa 3. Ananijibu kijeuri. Hey, can you show me the market? Nikamwambia, do you want market? Yes. Nikamwambia, come on. Akaja pale. Kuja pale nikamwambia, good morning madam. Good morning to you. Nikamwambia, from where are you coming? Akaniambia, from UK. Nikamwambia, how long have you here? Na mimi naminya vile vile. Akaniambia 1 month. Akaniambia 1 month. Niko hapa Dar es Salaam. Nikamwambia, do you want market? Come on, let's go. Nikaondoka naye mpaka sokoni pale. Tukapanda juu pale, tukateremka, akaenda soko ya mboga mboga, akanunua mboga mboga, tukwende tazama ustaarabu wa mzungu. Tukenda kwenye kioski, akaagiza soda kwanza, akanipa mimi. Sio wewe utakunywa mwenyewe kwanza na huyo mpe, ukunikaribisha mimi.
Sheikh Hassan, swali langu la kwanza, msikiti wa Tungi umeanza kufundisha mwaka gani na mara ya mwisho mwaka gani?
Mwaka 85. 97.
85 mpaka 97. Si wadogo tunakimbizana pale msikitini, naanza kuhifadhi Qur'ani, naenda kwa namuona mzee anafundisha pale.
Bana wale wa
Na mpaka leo anafundisha nyumbani kwake.
sana.
Amekosa miguu, tunadhani msikitini hawezi
Miguu inaniuma, miguu inauma sana.
Haya. Na leo tumezungumzia mashehe, si ndio hivyo eh? Haya. Naomba tukutane wiki ijayo inshallah, tuombee dua. Tutakualika siku nyingine rasmi uje wafikishie ujumbe maalum. Mimi nawajua waumini wangu hawa leo umewagusa sana. Tuombee dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya sana kulli masnu'i wa ya jabira kulli kathir wa ya khadira kulli khalaik wa ya munisa kulli faqir wa ya khaliqa kulli makhluq wa ya fatiha kulli maftuh wa ya malika kulli mamluk wa ya ghaliba kulli maghlub wa ya shahida kulli mashhud. Ij'al min umurina faraja wa makhrajan, اقذف في قلوبنا ألا نرجو أحدا سواك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دائم الأبد المحصي بلا عدد المقوي النفوس بلا مدد المولى بلا ولد العزيز الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم احفظنا من جميع البلاء، اللهم احفظنا من جميع البلاء، اللهم احفظنا من جميع البلاء والقضاء ما أهلك من شر أعدائي وكحيج الحمراء وبحق يا مخيسة يا شمخيسة يا مشطيشة يا كهيج يا كهكهيج يا رباه يا غرباه يا رباه يا غيات رغبتاه يا الله يا الله يا الله. استجيبوا دعائنا بحق آدم صفي الله وبحق نوح نجي الله وبحق إبراهيم خليل الله وبحق إسماعيل ذبيح الله وبحق موسى كريم الله وبحق داود خليفة الله وبحق عيسى روح الله وبحق محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Jazakallah khair Sheikh. Asante, asante.